Wewe umecheki yule maji taka nini TikTok?
Eh, yule fulani wa kimkono, si hata ndo huyu.
Kwani anajua kuogelea?
Anaruka. Bro, nasikia hiyo sauti.
Ala, imemeza maji. Yule labda ogelee kwa ocean.
Ile kenye mnataka kufikiria, because I don't give a fuck. I don't even look I care. I'm so pretty to give a fuck. I'm so pretty, y'all.
Alicia Kanini. Geoffrey Mosiria anakuuliza nini? Because Geoffrey Mosiria ni mse tunamjua wa kukimbiza tao watu, wa kukimbiza wasee wenye wanapiga ma noise pollution huko, ama anasemanga noise what, na hizi mambo za gabe gabe, hizi mambo tu una rada hizi za hawkers, kutoa siaka hawkers. Lakini sasa Geoffrey Mosiria tumeona ni kama ametoka mambo ya kukimbiza hawkers, kuachana na mambo ya masauti, makelele nini nini na mambo ya matakataka. Sasa mambo sasa we deal with trend.
Na nimeona pia Kanini anasema ati amejibu ati yeye anafanya biashara ya watu wakubwa. You cannot be posting such videos and you claim to be a good si ungeficha basi sura yako, vae mask, weke hizo vitu kwenye mitandao kama ni vitu unataka usijulikane. So action needs to be taken against you. You can't continue exposing such bad morals to our young girls and you expect us to celebrate you. We can't celebrate you. For those men celebrating that she's uniting Africa, sijui apewe Ministry of Water. Sasa Ministry of Water hiyo ndio apeleke.
Chule denje, chule denje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi ndani ya kabula. Ah.
Na niliona kwanza Geoffrey Mosiria kwanza alikuwa na react sijui kwa video Alicia Kanini alipiga. You can't say anything. Kwanza we, mtu kaa wewe ndio unafanya the way mnakimbiza pale mahawkers, ndio wanaona wana kazi ya kufanya, wanaanza kupiga hizi kazi za mane kuleak ma nudes huku hivi nini. Unasema wale sasa, tuseme wale watu ulikuwa umekimbiza pale tao, wale watu mahawkers watoke hapo tao, unajua kazi walienda kufanya ni gani? Mulishawatoa tao, kazi yenye alienda kufanya ni gani? Hawezi jua. Most of them sasa ndio unapata ndo anatupigia mangwati huku nje msee, Geoffrey Mosiria. Alafu saa hii ndio unakuja saa hii kwanza kuaddress Alicia Kanini. What are you addressing Alicia Kanini? Na wewe ndio ulikuwa una chase watu kaa hao pale hivyo tao msee, wakati hawana eni. Sasa hivi venye anatupigia vitu ana entertain watu wengine, unaanza kuingilia kati. Kwanza ulikuwa unasema nini kuhusu Alicia Kanini?
I've seen a video of a girl by the name Alicia Kanini. Yes, just came out of the hospital, went for a few checkup. Mazee kuna kaflu kengine kanatembea, alafu some kind of headache, allergies mbaya sana. So we need to keep our environment clean.
Yaani this jamaa ako affected na msee na kukimbiza wasee wako tao, ako affected na kuangalia matakataka. Yani hadi akianza kuona Alicia Kanini ana post video anaona ni kama ni environment inakuwa chafu. Ukiona Alicia Kanini ana post video ni kama environment inakuwa chafu, cause how does Alicia Kanini video affect with your headache? Zinaingiliana wapi? You can't see there, hapo una mess. Hapo zinaingiliana wapi? Stop joking and be serious with what you are talking.
But there's something that has triggered me to just talk about it, even if I'm not feeling well. I've seen a video of a girl by the name Alicia Kanini on social media just a few days ago.
Yes.
Then another girl texted me asking for a job. Checking on her profile on TikTok, what she has posted is equally what Alicia Kanini is posting.
Tafuta content, tafuta content, tafuta content. Ati say kitu moja, sema tu once. Si ati kuna msichana alikudm akakuambia vitu kaa hizo ati mambo ya nini nini, na ukiangalia ati vitu anapost ati ni ngwati zi, usiseme hiyo design, sema unataka kuaddress wasichana ati ukifanya kitu kama hiyo utapata kazi. True, serious. Hakuna mali video yako itakuja kulink alafu kisha ukuje kutegemea ati msee utakuja kupata kazi. Utapata kazi kwa kampuni ya nani msee? Watu walikuwa washakuona unapiga ngwati master huko, alafu kisha unakuja kuomba kazi kwa nini ya Royco? How? Utapewa kazi msee, hautapewa. So Geoffrey Mosiria, wacha kusema ati sijui ati uliDMiwa, sema tu msichana mwenye anafanya kitu kama hii kupata kazi after ushaacha kufanya kitu kama hiyo unadai kureform, itakuwa ngumu sana. Na kwanza itakuwa ngumu sana kwanza kupata mtu. Sasa stories nini nini, wewe kama hujui kuelezea watu, fanya kazi yako ya ugabe, fanya kazi yako ya kuangalia makelele.
Kama kazi ingine ikuwezi.
So Kenyans will be even in a deeper shit. Oh, no, that is not parliamentary. I'm sorry. Parliament will be in a deeper hole. That hole, that big hole.
Wewe kazi unafanya, umefukuza wasee tao and then you are coming here kusema ati easy come easy go. So wale wenye walikuwa wanatafuta tao ndo walikuwa wanatafuta easy. Stop addressing people, na wewe wenyewe ndo unafanya wapitie vitu kama hizi. Geoffrey Mosiria, stop addressing those girls, na wewe ndo unafanya wateseke hiyo design, wachana nao. Na kitu ya kwanza tunafaa tuangalie kwa what Alicia Kanini is doing. Do his family support family yake na msupport kwa what he is doing? Acha tusikie Alicia Kanini yeye mwenyewe anasema nini, kama familia yake yenyewe inamsupport ama imsupport kwa what he is doing msee. Cause inaweza kuwa family inamsupport msee na si wenyewe tunaongea vitu chafu chafu huku nje. Lazima Alicia Kanini aseme familia yako inakusupport for what you are doing. Hebu acha tusikie anasema nini kama anasapotiwa msee.
Me, my parents, they know the kind of job I'm doing, and they're so very much okay with that. That's all I can say for now. They're so very much okay with it.
Fuda, fuda, fuda kabisa ati they are so much okay with it. Your parents are okay for you doing pornographies. Ngwati, kunyonywa nyonywa majegi, kuangalia mzazi wako anaangalia pale uko unanyonywa nyonywa vitu. Unapigwa kitu, unapigwa ma remote. Acha ujinga ati your family, ati your parents are okay with it. Who are they? Kwani who are they? Who are they? Hawa wazazi wako tunafaa tuwaangalie kwanza, tuwapime DNA, tuwapime tuone kama ni you are related. No, hakuna mzazi mwenye anaweza kubali mtoto wake afanye such things. Alicia Kanini, don't be Alicia Kamini.
Yeah, and it's also the highest time you understand what wako exposed, like exposure. I meant to say exposure. Like people they have a lot of exposure, and people they are no longer primitive regardless of the generations. So yeah, I'll just tell you, like, once uko na good support system na mtu anakwambia, and once you believe in yourself and never give up, and always know you're doing something with
Never give up on what? Or on pornography, on ngwati lies. Bombo clad stupidity. Una akili, unatumia nini? Acha nikatie video hapa msee, cheki. Hadi video siendelee, acha nikatie hapa msee, cause what this girl is talking is totally stupidity and nonsense. Chude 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 genje.
Guys, do not judge me, but nimetoka Telegram kuwatch video ya Alicia Kanini because amekuwa kitu mimi nimekuwa tu nikiona memes everywhere. Alicia Kanini waterfall, Alicia Kanini sijui mnashangaa kwenu mbona hakuna maji for 3 days, Alicia Kanini alichukua yote. So I was like, I need to watch this waterfall, like what? Anyway guys, let me tell you, I am shocked. Umekuwa shocked.